Ayubu ni mtumishi wangu, ninamjua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama umeniletea vitina ya kwamba nikapate kumdhulumu, siwezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama umeniambia nimuue, siwezi, kwa sababu ninajua ni mtumishi wangu. Unaposoma pale, unaposoma Ayubu 42, Biblia inasema mstari wa 9 pale, kuna wale watu ambao Mungu anawaamuru ya kwamba watafute sadaka waende kwa Ayubu.
Hapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Paya.
Wakati ambapo uko connected na Mungu,
Mungu ataamrisha bana.
Mungu huamrisha vitu zinakuja.
You are right, you are right.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen. Amen.
Wakati ambapo Mungu anamwambia Abrahamu, nitakubariki, nitaamuru watu wakubariki, na yule atakaye kubariki nami nitambariki.
All right.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yule atakaye kulahani nami nitamlaani. Kwa maana Mungu alimwambia Abrahamu, Abrahamu alikuwa anatembea katika njia za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna vitu zingine lazima tuache. Mungu alimwambia Abrahamu, kuna mahali pengine Mungu hawezi akakubariki ukiwa pale.
Sure.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uondoke. Kuna places zingine unajua Mungu anaweza kuwa anataka kukubariki, lakini wewe umeokoka na unatembea na walevi. So wakati ambapo Mungu anakuja anashtukia anaona mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Abrahamu nenda, na Abrahamu anapepana na Lutu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paya.
Sauti ya Mungu ikanyamaza, lakini wakati ambapo waliseparate, Mungu akamwambia hapo umesimama ndio nimekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu zingine lazima tuseparate. Kuna marafiki wengine wanaweza kukuzuia kuona utukufu wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Unaweza kuwa unaimba vizuri, unaweza kuwa unaomba, unafika mahali unauliza maswali, lakini wale watu ambao wamekuzingira, Bwana Yesu apewe sifa, wanazuia utukufu wa Mungu ukose kushuka.
Right. Amen. Amen.
Kwa hivyo ni vizuri uwe na ushuhuda wakati ambapo hata watu wakikuona. Unajua Mungu hutumia tu hata hao watu wa dunia kukupima.
Sure.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaweza tumia tu hata hao watu walevi. Lakini kuna mwingine hata akikufa unaona watu wanacheza, wanafikiria wengine kumbe wamefurahia. Enda pale Western uone vile watu wanakula ngoma. Kuna mtu amekufa lakini wanafikiria ni sherehe. Wengine wanataka, ndio unasikia kwamba sikeni haraka masaa imeenda, kwa sababu ya yule mtu ushuhuda wake ilikuwa mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri Bwana atuonyeshe njia. Daudi anamwambia Bwana, this is a prayer.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Right.
Hii ni ombi ambalo Daudi anapiga makoti mbele za Bwana. Na ukisoma pale nyuma anasema ya kwamba maadui ni wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiponiongoza nitaenda wapi? Usipokuwa pamoja nami nitafanya nini?
Oh.
Inafika wakati Musa anamwambia Mungu, usipoenda nami mimi siendi.
Right.
Right, right, right.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna sehemu zingine lazima Mungu aende na wewe. Unajua kuna jamaa alikuwa akitembea anaona kivuli cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anajua tu hapa kuna Mungu, niko na Mungu. Lakini siku moja alipokuwa anatembea hakuona ile kivuli ya Mungu. So ikafika wakati akaona tu kivuli chake. Akafika wakati akamuuliza Mungu, mbona sikuona kivuli chako? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akamwambia ile kivuli uliona alikuwa ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nimekubeba kwa maana hapa haungepita. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo hapo ungepita peke yako, lazima ningekubeba.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri Bwana atupepe. Kuna sehemu zingine lazima Mungu atupitishe.
Amen.
Kuna mahali pengine lazima Mungu akuwe pamoja na sisi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna vitu zingine mimi nasemanga saa zingine Mungu anaweza kukuokoa. Wengine wanakuita wewe ni muoga.